Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Katika bahari kuna samaki wa aina tofauti tofauti, papa, lakini pia yupo samaki mkubwa zaidi duniani aitwaye nyangumi. Hivyo hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuangaza mambo 13 usiyoyafahamu kuhusu samaki nyangumi. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, watu wengi mnamfahamu samaki nyangumi. Ni moja ya samaki mkubwa zaidi duniani na amekuwa na sifa mbalimbali ambazo sifa hizo zimekuwa zikistaajabisha watu wengi. Sasa basi, jambo namba moja usilolifahamu kuhusiana na samaki nyangumi: moyo wa nyangumi una kilo 600. Hakika nyangumi amekuwa ni miongoni mwa kiumbe mwenye moyo wenye kilo nyingi kweli kweli. Moyo wake peke yake una kilo 600, kitu ambacho ni cha kushangaza kweli kweli. Jambo namba 2, mtoto wa nyangumi ananyonya lita 600 kila siku, ikiwa ni mwaka wake wa kwanza tu. Taarifa na tafiti mbalimbali zinafafanua kwamba mtoto wa nyangumi ambaye amezaliwa katika mwaka husika, basi kwa kila siku ana uwezo wa kunyonya lita 600 za maziwa kutoka kwa mama yake, na limekuwa ni jambo la kawaida kunyonya lita hizo za maziwa kwa sababu mama yake ana uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita 600 kwa siku. Jambo namba 3, mtoto wa nyangumi anakuaga na uzito wa kilo 2700 ambao ni sawa na kifaru mkubwa saizi ya mwisho kabisa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine hapa umeweza kunoti kitu kimoja. Kifaru ama faru ni miongoni mwa wanyama wakubwa sana duniani, na kama ambavyo nafahamu ya kwamba kifaru mkubwa zaidi anaweza akafika mpaka kilo 2700, kwa maana ni zaidi ya tani 2 na kilo 700. Lakini mtoto wa nyangumi yeye anafikisha uzito wa kilo 2700. Huyo ni mtoto, kwa maana anamzidi kifaru mkubwa. Namba 4, uzito wa nyangumi mkubwa unakadiriwa kuwa na tani 200 hadi 300. Hakika hizo ni tani nyingi ama ni kilo nyingi kweli kweli ambazo nyangumi anamiliki. Kama ambavyo nimefafanua kwamba mtoto wake tu anakuwa na uzito wa tani 2. Sasa nyangumi mkubwa zaidi anakuwa na uzito wa tani 300. Hakika hii inashangaza kweli kweli. Namba 5, ulimi wa nyangumi una uzito wa tani 3 ambao ni uzito wa tembo mkubwa. Hii inashangaza kweli kweli. Tembo mkubwa zaidi anakadiriwa kuwa na uzito wa tani 3, lakini cha kushangaza ni kwamba ulimi wa samaki nyangumi tu umeweza kutoa kilo za tembo mkubwa zaidi duniani. Hiyo ni jinsi gani inaonyesha kwamba nyangumi ni samaki mkubwa kweli kweli, ama ni kiumbe kikubwa kweli kweli ambacho kinapatikana hapa duniani. Namba 6, mdomo wa nyangumi una uwezo wa kuhifadhi tani 90 za chakula na maji akiufungua mpaka mwisho. Yani hapa watafiti wanamaanisha kwamba nyangumi akifunua mdomo wake na kusondeka vyakula pamoja na maji, basi anaweza akahifadhi tani 90 ya vyakula pamoja na maji ndani ya mdomo wake. Hakika hili ni jambo la kushangaza kweli kweli ambalo analo samaki huyu nyangumi. Jambo namba 7, chakula ambacho wanapendelea samaki nyangumi ni dagaa wa kamba. Namba 8, ili nyangumi ashibe zaidi anakula kilo 3600 kwa siku, kwa maana hao dagaa wa kamba uweze kufikia kilo 3600 kwa siku. Hapo ndio nyangumi mkubwa anakuwa amekula na ameshiba kweli kweli. Namba 9, nyangumi anaweza kuishi miaka zaidi ya 250, kwa maana ni miongoni mwa viumbe ambavyo vinaishi miaka mingi kweli kweli. Kitaalamu, kwa upande wa binadamu wa kawaida anaweza akaishi kuanzia umri wa miaka 60, 70, 80, na kuna wachache ambao wanafika mpaka umri wa miaka 100. Lakini nyangumi yeye ni kiumbe ambaye anaishi kwa muda mrefu kweli kweli, anaishi mpaka miaka 250. Huyo ni nyangumi mzee ambaye amekula chumvi kweli kweli. Jambo namba 10, baadhi ya mishipa nyangumi ni mikubwa kiasi kwamba binadamu anaweza kuogelea ndani ya mishipa hiyo bila kugusa pembeni. Du, hili jambo linashangaza kweli kweli. Samaki nyangumi ana mishipa ambayo binadamu ukiingia ndani ya mishipa hiyo unaweza ukaogelea vizuri kweli kweli na usiweze kugusa hata katika kuta ama pembezoni mwa mishipa hiyo. Hakika hili ni jambo la kushangaza na la kustajabisha kweli kweli. Pengine mishipa yake ni mikubwa zaidi hata ya mitaro ya maji. Ndio maana binadamu anaweza akaogelea ndani ya mishipa hiyo ya nyangumi na asiweze kugusa katika upande wowote ule.
Hili ni jambo la kushangaza kutoka kwa samaki nyangumi. Jambo la 11, ukubwa wa nyangumi unaweza kuwa zaidi ya ndege aina ya Boeing, kwa maana nyangumi ni mkubwa zaidi kuliko ndege kubwa zaidi duniani ambayo inaitwa Boeing. Hivyo huyu ni moja ya kiumbe ambaye hata ikitokea amekamatwa, basi ni lazima muandae vifaa maalum vya kuweza kumkamata nyangumi. Jambo la 12 la kushangaza kutoka kwake nyangumi, urefu wa nyangumi unakadiriwa kuwa na mita 30 mpaka 50. Ukimweka ardhini, urefu wake ni sawa na urefu utakaojitokeza baada ya kuyapanga magari 9 ya familia. Aliyekamatwa mara ya mwisho alikuwa na urefu wa mita 33, kwa maana ukipanga magari 9. Na katika tafiti mbalimbali hapa wataalamu wamefafanua kwamba nyangumi anafikia mpaka urefu wa mita 50, kwa maana kutoka katika kiwanja cha mpira golini mpaka katikati. Huo ndio urefu wa nyangumi. Hakika ni moja ya kiumbe kikubwa kweli kweli ambacho kinaishi hapa duniani. Na nyangumi anapatikana sana baharini, na ndio mazingira ambayo nyangumi anapatikana. Jambo la 13 usilofahamu kutoka kwa samaki nyangumi. Nyangumi ndiye mnyama mwenye sauti kubwa kuliko kitu chochote hapa duniani. Hutoa sauti kali sana kipimo cha decibels 188 ambayo inaweza kusikika umbali wa kilomita 848. Ni sauti kubwa na kali kuliko sauti itoayo ndege kubwa aina jet inapoanza kupaa, ambapo kipimo cha sauti ya jeti ni decibel 120 tu, kwa maana nyangumi anayezidi mpaka ndege. Na ukitazama takwimu hizi ni zaidi ya mara 7 nyangumi anayezidi ndege sauti yake. Hivyo pengine nyangumi ni miongoni mwa kiumbe chenye sauti zaidi duniani. Mtazamaji Bongo Super Media, samaki huyu nyangumi ni samaki maarufu sana kutokana na ukubwa alionao. Sasa basi, hayo ndiyo mambo 13 ambayo huyafahamu ama ulikuwa huyafahamu kuhusiana na samaki mkubwa zaidi duniani aitwaye nyangumi. Sasa basi, ni jambo lipi ambalo limekushangaza zaidi kutoka kwa samaki huyu nyangumi? Mtazamaji Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.